Yanga Afrika ni waoga sana. WILSON John Oruma hawajafanya rotation jana, licha ya kwamba mechi inayokuja ni dhidi ya Ahly, wakashusha bomu kweli kweli dhidi ya Dodoma Jiji jana. Au kikosi sio kipana?
Hapana, Wachezaji ambao waliingia kubadilisha mechi ndo walianza mechi ile ya Ahly, lakini mechi ile ya jana hawakuanza. Is it?
Wengi walianza, jina jipya lilikuwa ni Frank Assinki labda na Kibwana Shomari tu ambao
Ambao waliingia second half kubadili game. Hapa namzungumzia Allan Okello, sio? Namzungumzia Damaro ambaye aliingia kwenye second half. Namzungumzia Duke Abuya, sio? Hawa watu kwenye mechi ya Ahly walianza, lakini mechi hii walianzia bench, sio? Na hawa completely walikwenda kuibadili ile game. Teacher alizungumza hiyo factor ya kwanza kwa namna ya kuifungua timu ambayo ina defend deep, sio? Lakini factor nyingine ambayo Azam kwenye mechi ya Fountain waliikosa, na hata mwalimu baada ya mechi alisema, ni mnapaswa kucheza kwa speed ili kuweza kuwa move wale watu, sio? Movement inapaswa kwa kasi, kupasiana inapaswa kuwa ni kwa kasi. Sasa hawa watu wa Yanga ambao umeingia kwenye kipindi cha pili, hilo walikuwa wanalifanya kwa ubora sana, sio? Na hasa ukiangalia alichokuwa anakifanya mtu kama Duke Abuya. Duke kwenye second half alivyoingia, yeye amesababisha goli mbili kupatikana, sio? Alipiga assist kwenye bao ambalo alifunga Depu, bao la kichwa, ilikuwa ni assist ya Duke Abuya, sio? Lakini angalia bao ambalo amefunga Dube, bao la tatu. Yule aliyekwenda kumnyang'anya mpira Nelson Munganga, yule alikuwa Duke Abuya, kwenda kufanya pressing juu ya nguvu sana. Na Duke hii ni assist yake ya 4 msimu huu kwenye ligi. Nafikiri moja kati ya some of the most underrated midfielders kwenye ligi yetu. Hii ni assist ya 4, na kwenye nafasi ambayo anacheza lazima unampa credit za juu sana. Lakini pia unakumbuka pale mwanzo nilivyozungumza kitu ambacho Yanga walikikosa kwenye first half ni kukosa creative players ambao wanaweza kucheza between the lines pale kwa Dodoma Jiji, mbele ya center back, nyuma ya viungo wa ulinzi. Hicho kitu first half Young Africans walikikosa. Lakini alivyoingia Allan Okello, kwa sababu lazima uwe na watu ambao wapo comfortable kureceive mpira kwenye maeneo ambayo yako tight. Umeelewa? Alivyoingia Allan Okello anaongeza hicho kitu kwa Young Africans, very comfortable kureceive mpira kwenye tight areas. Sio? Manake ameenda kuungana yeye na Pacome Zouzoua kwenye timu. Kaka, hiyo ni balaa. Hiyo ni hatari, yani sio mchezo. Wale Dodoma ni kama walipiga, ni kama walibusu mzinga wa nyuki.
Wakavimba.
Yanga walikuwa wanakuja sio mchezo. Walikuwa wanashambulia sio mchezo.
Mara
Umeelewa? Kwa hiyo na hapa tunazungumza, unajua Yanga amekwenda top
Anaongoza ligi Yanga Afrika
kwenye ligi akiwa na mechi 8. Sio?
Kuna watu wana mechi 11 huko.
Ameenda juu akiwa na mechi 8.
Nane.
Kuna watu wana mechi 11.
Na mara nyingi huwa akikaa hapo kumshusha.
Sawa. Mechi 8 amefunga goli 22.
Yanga hii.
Ameconcede goli 2. Kwenye mechi 2 kafunga goli 9.
Kuna mwamba mechi mbili ana goli 3. Mgeni huyo. Katoka huko Poland.
Na as we speak hapo bado Clement hajarejea kwenye timu.
Au unatutisha sasa. Hatutaleta timu yetu uwanjani.